Hapo awali hivi sasa wanatumia saa 2:30 kuvuka kutoka Kigongo kwenda Busisi, lakini endapo ikamilika mradi huu ama ujenzi huu wa daraja hili la Kigongo na Busisi wanatumia saa 2 tu.
Tukiwa juu tumshangilie Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo ukiangalia ni kitu kizuri sana na dalili nzuri sana, na hasa tunapoelekea katika uchumi wa viwanda.
Wengine wote tuendelee kutulia katika maeneo yetu, lakini bendera zetu zikiwa ziko juu zinapepea kabisa kuonyesha uzalendo na heshima kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hili daraja si tu litaunganisha mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini pia hata nchi za Afrika Mashariki na Kati, tukijumuisha na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo hili ni tukio la kihistoria katika kipindi hiki cha kuelekea miaka 58 ya uhuru.
Naam, Mheshimiwa Rais sasa amefika katika eneo la kuashiria anaweka jiwe la msingi. Ndio eneo limeandaliwa kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi, na bila shaka nawaita viongozi, maana hapa waheshimiwa mawaziri wanahusika na mhandisi Mfugale anatoa maelezo kwa Mheshimiwa Rais pale.
Sogeni pembeni hapo, nataka kuangalia picha. Sogeni pembeni.
Wanaweka utaratibu sawa, mtazamaji wa TBC1, ili tusikie maelezo ya kina kutoka mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale juu ya daraja hili la Kigongo Busisi, lakini pia inakwenda sambamba na barabara unganishi.
Kama tulivyosema, ni hiyo daraja lenye urefu wa kilomita 3.2 ambalo linaonekana katika picha pale, na daraja hii tumesema litajengwa kwa cable stays. Utaona kuna pylon ile kubwa na pale ndani kuna cable, zile nyaya za kushikilia daraja lenyewe ziko tatu, nguzo tatu zile ambazo ni kubwa, ambazo hizo ndizo zitalishikilia hilo daraja kwa hapo katikati kwa urefu wa mita 160 kwa kila pylon, na zile zingine ndogo ndogo zile tunazosema sasa ni extra doors, zenyewe zina mita 40 40 mpaka mwisho kule. Daraja hili litakuwa na upana wa mita 28.4, lakini pia litakuwa na njia mbili, njia mbili za kwenda na njia mbili za kurudi katika upana huo wa mita 28. Kwa kuwa pia na njia za waenda kwa miguu za mita 2.5 kila upande. Na daraja hili kama tulivyosema linatakiwa lianze hivi sasa, na hapo tuliposimama ndio nguzo ya mwisho upande wa huku wa Kigongo ambako litajengwa hapa. Hapa ili jiwe limewekwa hapa, tutaliondoa wakati wa kujenga ili tuliweke sehemu yake sahihi. Barabara inapita hapa, ndio ile kwenda kuungana na barabara ile kubwa ya kule. Mheshimiwa Rais, huku inapita hapa. Inapita kati ya mlima na mlima. Sorry, hapa. Inapita hapo ambapo kuna hii mimawe hii na mimawe pia, nadhani kuna mawe pia chini, lakini nguzo ya mwisho ni hapa tuliposimama. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Mtazamaji wa TBC1, baada ya maelezo ya mtendaji mkuu wa TANROADS, sasa Mheshimiwa Rais yupo tayari, anamsogeza pale Mama Janet Magufuli wakiwa pamoja na waziri Mhandisi Kamwele na wahusika kutoka kampuni husika na ukandarasi wa mradi huu wako tayari, kampuni ya China hii wako tayari, na kuna wakandarasi wawili ambao walipewa jukumu katika mradi huu husika.
Asante mtendaji mkuu. Naomba sasa viongozi tusimame upande wa kulia.
Mheshimiwa Rais anawaita waheshimiwa wengi ambao wanapaswa kuwepo pale, na huo ndio mfano daraja lenyewe likiwa lina nguzo hizo zimeshikilia, wanasema zitakuwa nguzo kuu tatu. Na Mheshimiwa Rais ameshazindua rasmi sasa mradi huu, ndio unauona hapo, mradi ambao utajengwa kwa miaka 4 ukigharimu shilingi za Kitanzania bilioni 699 shilingi za Tanzania, mradi ambao ulikuwa ni ndoto ya muda mrefu tangu mwaka 1979 serikali ilipoanza kwamba kuna haja ya kujenga mradi huu wa kuunganisha wananchi walioko upande tulipo sasa, upande wa Kigongo kuelekea upande wa pili ambao ni upande wa Busisi. Daraja itakuwa na urefu wa kilomita 3.2, na wakati huo serikali ilipoomba kutoka European Union ombi lao liligoma ama liligonga ukuta, wanasema Anwar, na Sema daraja ni kubwa na halina faida yoyote. Hata Benki ya Dunia pia iligoma, lakini Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani aliahidi na sasa ahadi ni deni, ametekeleza.
Ni kweli kabisa, na ukiangalia katika mikoa ya kanda ya Ziwa tunafahamu Enoch, kuna rasilimali nyingi sana, kuna madini, lakini pia kuna uvuvi ambapo Mheshimiwa Rais aliweka bayana hapo kutoka kuna bidhaa mbalimbali za masuala ya uvuvi, kuna kilimo na kuna watu wengi, huku idadi ya watu inazidi kuongezeka. Kwa hiyo hili daraja litakuwa muhimu sana katika kuunganisha mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini pia ya nchi za Afrika Mashariki na Kati pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ni kitendo cha kihistoria, kitendo ambacho kimekuja katika wakati mwafaka, wakati tunaadhimisha miaka 58 ya uhuru, na hapa ndipo tunapodhihirisha kwamba Tanzania tunaweza, na kodi ya mwananchi inaonekana kwa miradi kama hii ambayo inazidi kuzinduliwa tunapoelekea katika sherehe za uhuru. Enoch.
Naam, na Mheshimiwa Rais amegusia pia mtazamaji wa TBC1 kwamba mwananchi ili kufanikisha miradi kama hii basi timiza wajibu wako wa kulipa kodi. Nikugusie tu kwamba Mwanza ni kitovu cha biashara cha Afrika Mashariki, na kwa mujibu wa takwimu za wizara husika inahusika na ujenzi, endapo daraja hili la Kigongo Busisi lisingejengwa, basi inabidi serikali ifanye utaratibu wa kuongeza vivuko vingine viwe vitano ili kukidhi mahitaji ya huduma ya usafiri katika eneo hili, na mahitaji yenyewe pia yatasaidia kupunguza urefu wa safari kwa kilomita 183 kwenda Geita, kwenda Kagera, kwenda maeneo ya Usagara na pia nchi za jirani. Na amekugusia Anwar Mkama kwamba safari ilikuwa si chini ya saa 2:30 kwa ajili ya kuvuka. Sasa hii unazungumzia mwarobaini wa usafiri. Daraja hili litakuwa ni kichocheo cha shughuli nyingi za kiuchumi, ambapo ukizingatia juzi tu Mheshimiwa Rais alizindua hifadhi ya Burigi Chato, basi hata ndugu zetu wa Kenya pia wanakatiza hapo darajani, wanakwenda kutalii pasipo na shaka yote. Na pale ndio wanakwenda kukata utepe katika uzinduzi wenyewe. Baada ya kuzindua pale wanakwenda kukata utepe kwamba sasa shughuli inakwenda kuanza. Wako pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais anacheza na dance, ngoma inapigwa ya TOT hapa, yuko pale mkuu wa majeshi General Mabeo, lakini pia yuko IGP pale. Naam, utepe umekatwa kwamba tayari sasa uzinduzi umefanyika. Mheshimiwa Rais amenogewa na burudani, amenogewa na burudani. Unaweza kushangaa kwenda kupiga ngoma pale, maana anapenda sana muziki Mheshimiwa Rais.
Na ni dhahiri kabisa amefanya hivyo katika matukio mbalimbali, uzinduzi wa jengo la tatu la uwanja wa ndege Mwalimu Nyerere pale Dar es Salaam, lakini pia amefanya hivi katika matukio mbalimbali, hata uzinduzi wa mabweni ya chuo kikuu cha Dar es Salaam alipiga ngoma. Ni mpiga ngoma mzuri sana, na bila shaka atakuwa ana hamu sana siku moja apige tumba wakati TOT wakitoa kibao kipya cha muziki. Na hii ni dhahiri, ni furaha, kwa sababu hii ni ndoto toka ulivyosema Enoch mwaka 1970, ndoto ambayo inakuwa kweli ama kwa hakika ni furaha sana kwa rais, kwa wakazi wa Misungwi, wa mkoa wa Mwanza na Tanzania nzima kwa ujumla, kuona daraja la kwanza refu Afrika Mashariki, Tanzania refu la sita Afrika, linajengwa kwa gharama za bilioni 699, tena kwa fedha za ndani. Ni kitu cha furaha. Rais anacheza na anaelekea hivi sasa katika ngoma.
Naam.
Wapo waliokumeza jitihada zako, wapo waliokumeza mheshimiwa jitihada zako. Leo wamejichimbia vyumbani, wanaona aibu. Leo wanajichimbia vyumbani, wanaona aibu. Rais wetu huyu hapa, rais wetu huyu hapa, John Magufuli huyu hapa, John Magufuli huyu hapa, John Magufuli huyu hapa, John Magufuli huyu hapa.
Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais amedhihirisha umahiri wake na ni kawaida yake, akinogewa na burudani anatandika tumba zile, lakini pia baadhi ya wageni hapa na simu zao wakipata picha ya kumbukumbu, kama ni picha mnato ama picha jongefu, kwa manase tulikuwepo TOT akitumbuiza Mheshimiwa Rais akigonga zile ngoma zile. Anapenda sana kupiga zile ngoma na anapiga sawa sawa, utadhani kafanya nao mazoezi.
Inaonekana alikuwa mahiri sana enzi alivyokuwa shule. Unajua ukiwa shule kuna wale wanafunzi ambao watanashati wanapiga ngoma lakini Pia anaonekana pia ni ambaye amefanya anajua sana kupiga ngoma, na TOT amekuwa akifurahi sana kushirikiana naye. Anawaga wananchi hivi sasa akisema shughuli imeisha, lakini nawashukuru sana kwa kuja, na bila shaka anaonekana na furaha sana, angependa kujumuika na wananchi wao Misungwi na mikoa jirani, lakini ndio hivyo. Naam, anawatunza, anasema jamani asanteni sana. Na hii imekuwa ni kawaida ya rais, anapofurahi, anapoona shughuli inakwenda vizuri, basi anafurahi na wananchi kwa pamoja. Hivi sasa basi anakwenda katika majukumu mengine, na ana majukumu mengi Evans nani Enoch, kama unavyojua, kwa sababu kuna shughuli nyingi zinazoendeleza kuzindua miradi mbalimbali na sherehe pia za uhuru miaka 58.
Naam, na nikukumbushe mtazamaji ni kwamba daraja hili mahala tulipo hapa ni kilomita 34 kutoka mjini Mwanza. Pana mwendo kidogo na Mheshimiwa Rais ameshatimiza wajibu wake, anaingia katika gari yake tayari kwa majukumu mengine, ambapo kwa mujibu wa ratiba akiwa hapa Mwanza pia ataweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa meli mpya ya kisasa pamoja na cherezo katika eneo la Mwanza South. Lakini ndo ameingia rasmi Mwanza hii leo tayari kwa ajili ya sherehe za uhuru tarehe 9 Desemba pamoja na sherehe za Jamhuri. Uhuru ni miaka 58 na Jamhuri.